Yes, mambo vipi mtazamaji wa CLAVO TV? Imani yangu naambia umzima na afya tele kabisa, na leo nipo hapa kwa ajili ya kupa update ambazo zinaendelea. Yes. Kwenye moja na mbili bwana, tunajua kabisa Harmonize alikuwa alituandaa kwa ajili ya albamu yake ambayo inakuja hivi punde tarehe 31. Alituahidi kwamba anakuja na album, lakini pia leo tumeona ametoa kionjo cha ngoma yake moja ambayo ipo kwenye hiyo album. Bwana, hiyo ngoma ambayo katoa kionjo inaitwa Binam. Bwana, hata ukisikiliza mjini Instagram kwenye ukurasa wa Harmonize bwana, ni ngoma ambayo kali kinoma noma, yani lazima tumpe maua yake kwenye swala zima la ngoma kama ile bwana. Yes, tulimuona alienda South Africa kwa ajili ya kufanya ngoma na vocalist, lakini pia tulimuona akiwa na wasanii wengi wengi ambao wanafanya vizuri kwenye masuala mazima ya music. Kwa hiyo tusubiri kitu kizuri ambacho kinakuja bwana. Tunajua bwana Harmonize ameachia album nyingi sana ambazo zimefanya vizuri kinamna moja ama nyingine. Hadi sasa hivi atakuwa na album kama tano tangu ameanza kuachia album. Kwa hiyo mambo ni mengi bwana. Ngoma ni kali kinoma noma na tunaona watu wa jinsi ambavyo wanamsifia. Unajua bwana Harmonize kwenye moja na mbili bwana, mtu ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo tukimpa kalamu, tunachotarajia kwake ni maangamizi tu. Bwana, tunaona ngoma kama Kidedea ni mziki ambao pia ulikuja kwa namna ya kitofauti kidogo, yani ulikuja mziki wa kitofauti, unajua, kwa ni mziki mpya ambao ulikuja, mziki kama Kidedea. So hii ngoma ambayo inasikika bwana, kionjo chake bwana ni balaa balaa kinoma noma bwana. Naweza nikasema kwamba atakuja kuwafunga midomo au nchi kwanza tumpe maua yake, au nchi isimame kwanza kwa ajili ya kumsikiliza mtu mzima Harmonize na ngoma ambazo anakuja nazo kwenye album yake bwana. Mambo ni mengi, lakini pia uaga mimi bwana nawapitisha kwenye comment ambazo mashabiki zake wanakuwa wana comment bwana. Bwana anaanza na Juma. Juma anakuambia bwana Harmonize ni mtu ambaye tukimpa kalamu tunajua ni maangamizi tu, so tusubiri ngoma zake mpya ambazo zinakuja, ukweli ni maangamizi bwana. Mambo ni mengi. Huyo anti anaitwa Mima. Mima anakuambia kwamba mambo ambayo yanakuja kwenye mziki sasa hivi ni maambukizi tu, yani tusubiri tuone watu watavyokuja kukopi bwana. Huyo ka comment namna kama hivyo. Mambo ni mengi, lakini kubwa kuliko bwana, tarehe 31 ndio jinsi ambavyo ndio bwana Harmonize anakuja kuachia albamu yake. Tukae mkao wa kula kwa ajili ya kusikiliza muziki mzuri, mashabiki wa Harmonize. Vitu ambavyo tunapenda bwana ni burudani, wapenda burudani. Tumekaa tunasikiliza muziki mzuri, tunajua, tunamuelewa pia, tunafahamu jinsi ambavyo anajua huyu mtu tangu ameanza muziki wake mpaka leo hajawahi kutuangusha kinamna moja mpaka ama nyingine. Kwa hiyo watu wengi tumekaa mkao wa kula bwana Tanzania, tukae kumsikiliza kijana wenu au kijana wetu jinsi ambavyo anakuja. Let's go. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata update ambazo zinaendelea bwana. Kionjo iko hapo.